Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi qad adhhara ilma al-usuli lilwara wa ashhar ala lisani shafiiya wa hawana, amma ba'd. Naam, wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa Nuru TV, somo lililopita tulizungumza kuhusiana na kinga katika majumba na alhamdulillah tukapata majibu mazuri kabisa, na bado naendelea kuwasisitiza kwamba jamani, hizi dua ambazo tunazozifundisha ni dua usharia, dua za kisheria ambazo zimethibiti na tumefundishwa kupitia hadithi za Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tumefundishwa kupitia Qur'anil Karim, na tutajikita katika kuomba dua kupitia Qur'anil Karim, kwani Allah tabaraka wa taala anatueleza, anasema wanunazzilu minal qur'ani ma huwa shifa, na tumeteremsha Qur'ani kuwa ni ponyo kwa waumini. Sasa leo inshallah tutazungumza kinga kwa mtu yeyote ambaye atahitaji kinga kutokana na mwili wake. Somo lililopita tulizungumza jamani, sasa hivi shari ni nyingi sana, wallah, huwezi kupita nyumba mbili tatu bila kukuta huyu anaumwa, au huwezi ukapita nyumba mbili tatu ukakuta huyu anapandisha mashetani, kutokana na kuwa miili yetu haina kinga na shari zimezidi katika zama zetu, kama tunavyoelezwa na mshairi mmoja Kiarabu anasema, naibu zamanana walaibu fina wanahjudha zaman min ghairi dhanbin walau nataka zamana lana hajana, kwamba tunaipa aibu zama zetu kuzitukana, kuzisema vibaya zama zetu, hali ya kuwa aibu ni zetu sisi binadamu, kwamba tunaharibu sisi. Unakuta sasa hivi wezi ni wengi, vibaka ni wengi, wahuni ni wengi. Sasa dua ya kutaka kinga kutokana na watu kama hawa, kutokana na majini, kutokana na shari za kichawi, kutokana na vitu mbalimbali. Je, ukitaka kinga namna gani utafanya Allah tabaraka wa taala apate kukukinga wewe mwenyewe? Na somo lililopita tulizungumzia kuhusiana na kujitibia kupitia kuhusiana na kukinga mwili wako kupitia Surati Yasin na jina la Allah la Aljabbar, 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 na tukatoa maelezo kwamba itapendeza zaidi endapo utatumia na dawa ambayo inayoitwa mti wa mkunazi, na tukaelezwa kwa ufupi huu mti wa mkunazi ulitumia au ulitumika katika kipindi cha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika majambo gani, katika hadithi sahihi kabisa. Na inshallah leo twende tukazungumzie au tukafundishe kwa ufupi tu kuhusiana na hii dua ya nini ya kutaka kinga katika mwili inshallah. Na leo inshallah pia tutaweka dawa pia, yani kwa ambaye atataka kinga katika mwili pia kuna dawa pia ambayo anatakiwa aitumie. Dawa ya kwanza ni katika aina tu ya mafuta mafuta ya zaituni. Mafuta ya zaituni imeelezwa katika Quran, watini wazaitun. Kwa hiyo utachukua mafuta ya zaituni na utayasomea Suratu Radi. Somea Suratu Radi. Baada ya hapo somea Suratul Baqara mpaka wattabau ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru. Somea mpaka hapo. Kwa hiyo sura ya kwanza somea Suratu Radi, yale mafuta. Baada ya hapo somea Suratul Baqara ambayo ni Alif Lam mpaka wattabau ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman. Baada ya hapo somea Ayatul Kursi ambayo ni Allahu la ilaha illa mara moja moja. Baada ya kusomea Ayatul Kursi, malizia kwa kusomea Suratul Suratul Masad, Suratul Masad. Baada ya hapo qul huwallahu, qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Wallahi ni kinga nzito sana, kinga mujarrabu sana. Endapo utafanya kinga hii, basi kuguswa na mchawi, kuguswa na mtu yeyote ambaye ana nia mbaya na wewe, wallahi utakuta una ubaya unampata yeye ambaye anayetaka kukukusudia kwa ubaya. Wanasema a'dauna lan yasilu ilaina binnafsi wala bilwasita la qudrata lahum ala isali sui ilaina bihalin min alahwal. Yani anakutwa na kitu kizito kabisa, kitu ambacho yani unakuwa umemuua nguvu na atakuwa anakuogopa maisha yako yote kwa mtu yeyote ambaye atakaye kuja kukufanyia ubaya wa aina yoyote. Inshallah tufanye dua hii, ni kinga kwa ajili ya miili yetu, itatusaidia sana katika mazingira yetu mbalimbali, katika mazingira ya kazi, katika mazingira yetu ya nyumbani. Tunaambiwa hasadi zipo, wa min sharri hasidin idha hasada, kutokana na shari za ulimwengu, husda zipo nyingi sana wallah.